Makosa tu madogo madogo ndo yanasababisha timu moja kufungwa au hata matokeo ya kudraw. Kwa hiyo sawa, mchezo ulikuwa kwetu, lakini ndio hivyo, mchezo unabadilika kutokana na game yenyewe inapoenda. Kwa hiyo ndio hiyo imekuwa hivyo, tumefungwa leo.
Half time mliondoka uwanjani kwenda katika dressing room, mlikuwa mmezidiwa na Yanga mabao 2-1. Kwa hiyo kipindi cha pili mkarudisha la pili kwa kupitia mchezaji Sopu. Nini ambacho mlizungumza na kocha mkiwa kule dressing room, lakini pia maelekezo yenu ambayo mlikuwa mkipeana uwanjani?
Tulipewa maelekezo tu watulivu tu. Tumefungwa 2-1 kipindi cha kwanza, mechi bado haijaisha. Kwa hiyo tulirudi tumejipanga kwa maelekezo ya kocha, ndio maana tukapata goli.
Okay, ukizungumzia Azam FC hivi sasa ina ushindani mkubwa sasa katika kupata alama tatu, lakini pia kukua katika nafasi ya kupata kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Nini ambacho nyinyi wachezaji mmekuwa mkigusia kwenda kukutana na Young Africans?
Siku zote mnapokutana wakubwa kwa wakubwa lazima ufanye maandalizi kidogo. Kwa hiyo tunafanyaga maandalizi, tumefanya maandalizi na wao wamefanya maandalizi. Umeona game yenyewe ilivyokuwa, ilikuwa inabadilika badilika, ndio maana matokeo yamekuwa hivyo.
Ayubu, mmeachwa tayari alama 10 sasa kileleni, na kama mlivyosema mna malengo ya kuchukua ubingwa. Mnaona kama bado mpo kwenye njia sahihi ya kwenda kuchukua ubingwa?
Mechi bado nyingi, mechi bado nyingi. Mechi kama 13 bado. Kwa hiyo huwezi kumpa mtu ubingwa sasa hivi. Kwa hiyo bado sana.
Upi ubora wa Young Africans katika mchezo wa leo ambao mmekutana nao, wakati mchezo uliopita mlitoka nao sare ya 2-2?
Ni timu nzuri, ni timu nzuri, ni timu nzuri, imejiandaa vizuri. Ndio maana inapata matokeo.
Kwa namna ambavyo mmecheza na matokeo ambayo mmeyapata, inaondoa morali kiasi gani kwenu ninyi wachezaji? Mmetoka sare kwenye mechi mbili za kanda ya Ziwa, lakini leo pia mmepoteza, maanake kwenye mechi tatu mfululizo hamna matokeo mazuri. Morali inashuka namna gani?
Yeah, mechi tatu mfululizo tumepata matokeo ambayo sio mazuri, lakini haimaanishi kwamba ndo mwisho wa ligi. Bado mechi zipo nyingi. Tunajipanga mechi zijazo tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Shukrani sana.
Sawa.